Wanajitahidi kutupush kutoka kwenye eneo ambao sisi tulikuwa tunacheza, kwa maana ile low block, walikuwa wanajitahidi kutufungua, na mwisho wa siku walipata bao la kwanza ambao lilitokana na mistake ndogo tu ambazo Wesu walireceive mpira, mpira ulienda juu, mabeki walishindwa kureact haraka, labda wangeweza kufanya kile ambacho walikifanya bora kuliko kile ambacho wamekifanya, lakini kwa bahati mbaya mpira uka drop down, Awesu akascore second goal, penalty. Waga si wahi kutoa lawama kwenye penalty. Penalty inatokea ni pale mchezaji anapotaka kufanya masahihisho yale ambayo anahisi anaweza kawa na shida zaidi. Tukaconcede ile bao, lakini second half tulirudi tukiwa very active. Tulionekana tunatengeneza nafasi kwenye dakika 10 za mwanzo, lakini tulifanya pia makosa kwenye dakika za 70 ngapi tukaconcede bao la tatu na la nne, na mwisho wa siku mchezo umeisha. Huu mchezo umeisha na tunawapongeza Simba, wameshinda katika mchezo wa nyumbani. Tunajiandaa watakuja katika mchezo wa pili ambao tutakuwa nyumbani. Hatufahamu kama tutakuwa hapa Mwenge au tutaenda sehemu nyingine.
Lakini ni matokeo ya namna gani sasa kama nyie KMC kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli? Mara mwisho pia magoli mengi mliruhusu mbele ya Azam hapa hapa.
Of course KMC, it's KMC, Azam, Simba, ukiangalia level of quality ya wachezaji unaona kuna utofauti kidogo. Kuna namna ambavyo nadhani kwenye first 11 ya Simba leo ni wachezaji wawili tu ambao wameanza wa Kitanzania kama sio mmoja. The rest was foreigner players. Hawa wachezaji wanatoka katika mataifa ambayo wanakuja Tanzania kuja kutafuta maisha. Kwa hiyo it obvious mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wanataka kuonyesha kila kitu ambacho wanacho kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea kubaki katika taifa na kupata kucheza katika timu kubwa kama Simba Sports.
Ukiangalia hata kwenye mitandao wanahoji kwa nini KMC waliweza kuzuia, yani wakapoteza tu kwa goli moja mbele ya Yanga, lakini leo kwa Simba imekuwa tofauti, magoli manne ni mengi.
Nadhani vitu vinabadilika. Yanga is Yanga, Simba ni Simba, Azam ni Azam. Kila timu ina mpango wake, kila timu ina approach yake. Dhidi ya Yanga tulijaribu ku approach vile ambavyo tuli approach tukafanikiwa, lakini kama uliangalia tume approach leo same kama tulivyofanya na Yanga, lakini kwa bahati mbaya wameweza kutufunga mabao ambayo nimetoka kuelezea hapo mwanzo. Kwa hiyo
Au ni timu yenu ilicheza chini ya kiwango?
tulicheza kwenye chini ya kiwango. Sasa kuamini kwamba timu imecheza chini ya kiwango. Mimi naamini kwenye performance, tumekosea kwenye approach, lakini performance was good. Tumefanya baadhi ya mambo ambayo kwetu tuliona yanafaa, lakini Simba wamejaribu kutumia nafasi ambazo walizipata na wakaweza kuconvert nafasi ambazo walizipata na kupata mabao. Mwisho wa siku mpira wa miguu ndiko hivyo. Yaani kama mpira wa miguu ungekuwa ni mchezo ambao watu hawafanyi mistake, ungekuwa ni mchezo ambao haupendwi zaidi, lakini mistake ndio inafanya mpira wa miguu kuwa mchezo unavutia, mchezo ambao unavutia zaidi. Kwa hiyo tumefanya mistake, wametuadhibu, lakini tunaamini kuna mchezo ambao unafuata utakuwa home dhidi yao, tutaonyesha utofauti.
Nini kilitokea? Kwa sababu nilimuona kocha Maulini alifanya sabu katika kipindi cha kwanza kabisa, dakika kama 32.
Kama ulikuwa unaangalia mpira vizuri, kama ulikuwa chat na bibi yako, na naamini ulikuwa unaona nini ambacho kilichokuwa kimetokea. It was injury kwa Lanso, ilikabidi tufanye sabu ambazo ni lazima tuzifanye kwa sababu hakuwa na namna ya kuendelea kumtumia mchezaji ambaye ana injury. Mwalimu akaona kuna haja ya kumtoa na kumongeza mtu mwingine na ameingia amefanya vizuri. Magoli ambayo tumeconcede ni magoli ambayo ni ya kawaida kwenye mpira wa miguu, ni magoli ambayo timu yoyote inaweza kufungwa, Manchester, Barcelona, Manchester City, Liverpool, timu yote inaweza ikaconcede kwenye mabao ya aina ile. Kwa hiyo mchezo umeisha.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.